Weka agano na Mungu. Gideon anaambiwa vunja madhabahu ya baba yako. Kwa nini avunje? Kwa sababu ile madhabahu ilikuwa inatawala ule mji. Na walikuwa masikini. Maandiko yanasema walikuwa masikini kweli. Kwenye kabila ya Manase, kwanza ndio kabila ya mwisho, ndio kabila ndogo, na Gideoni alikuwa ni masikini kuliko masikini wote. Madhabahu imewashusha, imewapunguza watu, wamekuwa wadogo. Kuna mtu amekuwa mdogo, ni mwanaume, mpaka sauti ya kiume imeisha kwa sababu ya madeni. Mke wangu, mke wangu, mke wangu jamani, wewe lipa tu hilo deni. Hamna hapo, kapigwa, kasikuiziwa, kaminywa. Watu wameminywa mpaka heshima imeondoka kwa sababu ya madhabahu za ukoo. Madhabahu za familia zimewafanya watu wengi wa maskini, zimefanya watu wengi wamekuwa ombaomba, zimechelewesha mafanikio ya watu. Umri unazidi kwenda, vitu haviendi. Umri unazidi kwenda, vitu haviendi. Unang'ang'ana, unang'ang'ana. Watu wamedharauliwa sana. Watu una heshima kwa sababu kuna kitu ambacho hakiendi sawa sawa. Watu watakuheshimu ukiwa na matokeo. Watu watakuheshimu ukiwa na matokeo. Hawezi pigiwa makofi na hauna chochote cha maana. Wanaopigiwa makofi ni watu wenye matokeo, ni watu wanaoonyesha vitu. Mpendwa, baada ya leo Mungu akupe heshima, Mungu akupe kitu, Mungu akupe jambo zuri, Mungu akupe kitu kitakachorudisha heshima yako. Sema amina ya afya.